Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, wapenzi watazamaji wa Africa TV, na waamkieni kwa maamkizi matukufu, maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinakujia kupitia Africa TV. Na wakati huu katika siku kama hii, siku ya Jumapili, ni muda ule wa kipindi chenu pendwa kabisa, kipindi chenu bora, kipindi chenu ambacho kinakupa wewe mtazamaji fursa ya kushiriki moja kwa moja, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kinapokea masuala yenu mbalimbali na masuala hayo tunapopokea kutoka kwenu kwa njia ya kutupigia simu kupitia nambari ambazo zitatokeza mbele ya runinga zenu. Mnaweza kutupigia kwa wakati huu na kuuliza masuala yenu. Kipindi hichi kina utaratibu wa kukujia siku za Jumapili, lakini vile vile Jumatano na hivyo hivyo siku ya Jumamosi. Ni kipindi cha muda wa saa moja. Ni saa moja. Kwa hiyo kwa wiki tuna masaa matatu haya ambayo yanakupa wewe fursa mtazamaji uweze kuyatumia vizuri masaa hayo. Kwa hiyo tunakupa fursa hiyo kuanzia sasa tuweze kupokea simu zenu kupitia nambari ambazo mnaziona. Mnaweza mkatupigia kupitia simu hizo moja kwa moja, au vile vile mnaweza mkatumia mtandao WhatsApp na mkatupigia. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bihali Sheikh,
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
unazungumza na Muhammad Yusuf kutoka Dar es Salaam.
Na Muhammad Yusuf kutoka Dar es Salaam. Karibu Muhammad.
Shekhe, ikiwa mtu alikuwa ana mali zake halali, baada ya kufariki waliobaki, yani watoto warithi wake, wakaanza kuzitumia kwa mambo ya anasa, mathalani akaacha labda biashara ambayo alikuwa akifanya biashara za kihalali tu, lakini warithi wake baada ya kurithi zile pesa wakawa wanatumia kwa mambo ya anasa. Sasa swali langu, ikiwa wao warithi wanatumia mambo ya anasa hizo pesa ambao ni urithi kutoka kwa mzazi wao, je, na huyo mzazi ambaye yeye ndo chanzo cha ile mali, na yeye atahusika katika madhambi? Hilo ndo swali langu la kwanza.
Naam, tukupata inshallah. Na swali lingine?
Swali langu la pili,
Naam, naam, tunakupata Muhammad.
halo. Swali langu la pili, tunaambiwa muadhini anapoadhini sisi tunatakiwa kufatisha yale maneno anayoyatamka katika ile adhana. Sasa hapa katika anapofikia mahala pa kumtaja Mtume, ashhadu anna Muhammada rasulullah, sisi naye tutakiwa kutamka hivyo hivyo au si tutakiwa kutamkaje? Nataka kujua hilo.
Aha. Una swali lingine Muhammad?
Hapana, sina swali lingine.
Karibu, baki nasi inshallah tutakujibu swali lako.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi.
Kwenye WhatsApp mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani?
Unazungumza na Maalim bin Idi kupiga simu katika taifa la Ubelgiji.
Na Maalim bin Idi kutoka Ubelgiji. Karibu.
Naam. Shukran. Mimi nilikuwa na swali langu moja katika hii Ramadhani.
Naam.
Ulikuwa kama mtu alikuwa na mke mathalan, amekaa nje muda miaka labda 6 hajakutana na mke wake kindoa, lakini imefika stage baada ya miaka ile 6 amerudi Afrika. Baada ya kurudi, na ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani, na alipofika Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, ilikuwa mchana, ikafika wakajamiana na katika swala la sasa hapa hukumu yake ni vipi hapa Sheikh?
Tumekupata. Una swali lingine?
Nyingine sasa sina, ni hilo tu.
Asante Maalim Binidi. Baki nasi inshallah tutajibu swali lako inshallah, na tunashukuru kwamba mnatufuatilia huko Ubelgiji.
Shukran. Shukran. Shukran.
Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Hassan kutoka Arusha.
Hassan kutoka Arusha. Swali lako Hassan.
Naam Sheikh. Swali langu shehe,
Ndio.
swali langu nilikuwa nauliza,
Ndio.
unapokuwa mgodini, yani katika machimbo ndani ya mgodi,
Ndio.
unapotaka kuswali ule muda wa swala, unaweza ukafupisha ukaswali rakaa mbili au unatakiwa uswali rakaa nne kama ni adhuhuri au alasiri? Na swali
Kwa ndani ya mgodi.
langu la pili, unapokuwa ndani ya mgodi pia unaweza baada ya kuswali adhuhuri unaweza ukaunganisha na alasiri kulingana na mazingira jinsi yalivyo.
Naam. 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 Swali lingine?
Ndio maswali yangu Sheikh.
Asante. Wewe uko kwenye migodi Hassan?
Naam,
Wewe upo kwenye migodi?
ndiyo Sheikh.
Inshallah baki nasi inshallah.
Inshallah.
Kwenye WhatsApp mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi? Mtazamaji, tunazungumza na nani?
Asha Juma.
Nani?
Shehe, naomba niulize swali.
Naam, muuliza swali lako.
Asha Juma. Na mimi na matatizo ya vidonda vya tumbo. Je, mwezi wa Ramadhani unaokuja naweza nikafunga?
Vidonda vya tumbo. Asha.
Ndiyo.
Asha, vidonda vya tumbo havikuruhusu kabisa kufunga.
Ndiyo, tumbo. Ndio nauliza mwezi wa Ramadhani ukifika na kufunga. Haviniruhusu. Haya.
Asha. Asha.
Be.
Nakuuliza, vidonda vya tumbo havikuruhusu kabisa kufunga? Yaani havikuruhusu wewe kuweza kufunga? Kwa maana kwamba ukifunga labda vitazidi au vitaleta madhara.
Ndiyo, yani naumwa natapika, yani natapika, ndio naogopa kwamba nikifunga nikitapika na matapishi ni najisi, je, itakuwaje?
Aha, ukifunga unatapika. Ha, Aisha, nimekupata kwa ufupi kwa sababu kuna kukatika katika kupitia WhatsApp, lakini inshallah tutalijibu kwa upana wake kiasi hilo swali lako inshallah. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Bana, unaongea na Tudula, niko Singida hapa hivi.
Kidula.
Tudula, Tudula, Tudula.
Kudula.
Tudula.
Uko sehemu gani umesema?
Niko hata kujua bwana, sasa hivi mwezi wa Ramadhani ndio unakuja hivyo, vipi kuhusu swala ya tarawih? Mtu anaweza kaa, kuna siku nyingine mtu amechoka ameshindwa kusali, anaweza akashindwa kusali tarawih, anaweza kaandikiwa dhambi kwenye hilo.
Mtu kwenye sala tarawih akafanya vipi?
Yaani nasema kama mtu kwa mfano alikuwa kwenye kazi ngumu amechoka akaswali salatu ya Isha, baadaye swala ya tarawih kafuata akashindwa kusali, labda akaonekana amechoka sana na anaamua kwenda kupumzika. Vipi hapo? Anaweza kapata dhambi au ni kwa namna gani hapo hivi?
Aha, una swali lingine Kudula?
Swali nyingine sina ndugu yangu.
Baki nasi inshallah tutakujibu swali lako. Ni kutoka mkoani Singida huyo Kudula, na swali lake moja ambalo anaulizia ni tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, na kuna mambo mengi watu wanapaswa kuyajua kabla ya kuingia katika mwezi wenyewe wa Ramadhani, kabla ya kuingia kwenye funga. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mwalimu Mudathir kutoka mkoa wa Kagera.
Na Maalim Mudathir, karibu.
Asante sana, bali ya shughuli Alhaji.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bwana, swali langu la leo
Ndio.
bwana, labda mimi ni daia,
Ndio.
lakini katika misingi ya Ahl Sunna wal Jamaa, sawa,
Ndio.
lakini katika kufikisha kwangu ninakubalika, lakini upande mwingine nao wakawa wananihitaji kufikisha dawa, sawa,
Naam. Ndio.
labda kusalisha, labda kutoa kutuba ya Ijumaa,
Ndio.
lakini wakati huo huo wale huwa wana misingi yao. Mfano, ukiwasalisha labda swala ya asubuhi usome kunuti, au ukisoma kutuba ya Ijumaa labda utaje wale maswahaba wanne. Je, ninaruhusiwa mimi mtu wa ahli sunna wal jamaa nikialikwa katika ibada kama hiyo niende kama wao wanavyotaka au hakuna athari? Kama ni kunuti niisome, au kama ni kuwataja wale maswahaba wanne niwataje?
Aha, una swali lingine?
Swali jingine, niliuliza swali wiki iliyopita ila sikujibiwa.
Ndio, ndio.
Nilisubiri kwamba nijibiwe kipindi kilichofuatia, lakini sikujibiwa. Nilikuwa naulizia historia fupi ya Saad Abdul Waqas.
Aha, tulisema kwamba ni vizuri uache nambari ya simu au uombe nambari ya simu tupige, sababu ni swala la historia, ni masuala marefu kiasi. Unaona, kipindi chetu ni muda mfupi.
Sawa, haina shida Sheikh.
Tukasema kwamba uombe namba ya simu hapo tupigie kwa wakati mwingine ili tuweze kumzungumzia Saad bin Abi Waqqas inshallah.
Haina shida, basi utatufafanulia hapo. Labda nimealikwa katika msikiti, lakini nimealikwa nisalishe subuhi, ni kunuti niiweke kama wanavyoweka, au ni Ijumaa wale mananini waridhie, inakuwaje hapo? Utanieleza insha Allah.
Asante. Usikate simu.
Hapana.
Na ni Maalim Mudathiri huyo na maswala swali lake moja hili ambalo na vipengele kama viwili hivi kwa pamoja. Ni kipindi cha Uliza Ujibiwe ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kuuliza masuala yako kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanakuhusu. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naam, unazungumza na Shairan Ramadhani kutoka Kondoa.
Sheiran kutoka Kondoa.
Naam.
Karibu Sheirani, swali lako.
Asante, nilikuwa nauliza hivi, je, mume na mke wanatakiwa yani kwa muda gani wanaweza kukaa mbali na ili iwe kwamba talaka inaweza kutolewa? Kwa mfano, mume wametengana na mke wake kwa miaka 2, halafu mume akaoa mke mwingine.
Kukamba. Naam.
na yule mwanamke bado hajaolewa, je, atakuwa bado ni mke wake na ili hali hampi matumizi yoyote wala hamhudumii? Ni wametengana kwa miaka 2 hiyo. Nataka kufahamu hilo Sheikh.
Aha. Una swali lingine?
Naam. Hamna, kwa leo sina swali jingine Sheikh.
Asante, baki nasi inshallah tutakujibu.
Inshallah.
Na ni Sheirani huyo kutoka Kondoa. Kondoa moja ya maeneo ambayo wilaya inatoa wanafunzi wengi kabisa ambao wanafanya bidii kubwa katika kutafuta elimu. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Asma kutoka Lindi.
Na Ukhti Asma, karibu.
Naam, shukran. Swali langu ni kwamba ukiwa upo safarini unaswali swala ya safari, mfano magharibi na isha, lakini unaiswali katika jamu taakhir, yani magharibi unaileta katika wakati wa isha.
Ndio.
Je, unaposwali swala hiyo ni unaianza ile swala ya Aisha kisha ipatie magharibi, au utaanza hiyo hiyo magharibi kisha ipatie Aisha kama kawaida?
Tumekupata. Una swali lingine Ukhti Asma?
Hapana, ni hilo tu kwa leo.
Asante, karibu, baki nasi. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Ukhti Manaisha bila shaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mie na
Naona huyu ametoweka. Jaribu tena kutupigia simu yako naona imekatika. Bado muda tunao. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukhti, tusikilize kupitia simu, zima sauti ya TV.
Nazungumza na Salma Isa kutoka Kivule, Dar es Salaam.
Unaitwa Ukhti kutoka Dar es Salaam,
Salma Isa.
Salma Isa.
Salma Isa kutoka Kivule, Dar es Salaam.
Swali lako.
Ndio.
Uliza swali lako, uliza swali lako.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi, nilikuwa nauliza kuhusu mtu kutumia mbolea ya nguruwe kuweka kwenye mboga. Je, Muislamu inasui kula
Kutumia mbolea ya nguruwe. Una swali lingine? Ukhti Asma, Salma?
kinyesi cha nguruwe kama mbolea? Muislamu inasui yeye kula
Swali lingine?
hiyo mboga ya majani?
Tumepata swali lako. Una swali lingine?
Hamna swali.
Kwenye WhatsApp mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Sheikh. Nimerudi tena bwana.
Naam, tunazungumza na
Nazungumza na Maalim bin Idi kutoka katika taifa la Ubelgiji.
Manu Binidi.
Nimerudi tena kwa mara ya pili.
Karibu Manu Binidi.
Shukrani. Mimi nilikuwa na swali langu, swali hili bwana Sheikh linakuwa linanisumbua sana katika mambo ya kufanya katika kusali, kwa sababu kazini kwetu sisi mazingira tunaofanya kazi ni tofauti na nyumbani Afrika.
Ndio.
Umeona huku katika kipindi cha sala ikifika kama dhuhuri, unakuwa wewe unafanya kazi mpaka laasiri, ndo pengine karibia magharibi tena ndo urudi nyumbani ili kuja kufanya kusali ile adhuhuri alasiri, kwa sababu ukifanya kazi unasimama katika mashine labda muda masaa 8, umeona, upate hata ule dakika hata 5 ya pause ya kupumzika, au kula unakula pale pale kwenye mashine.
Ndio.
Umeona? Sasa ukirudi nyumbani ndio unapata kusali zile swala ya dhuhuri, alasiri na magharibi. Sasa hii hukumu yake ni vipi Sheikh?
Yani huo ndio utaratibu wa maisha ulivyo siku zote, kwamba wewe unaingia masaa 8 huna muda hata mfupi wa kupumzika.
Hata dakika hata 5 huna, muda wote huko unasimama kwenye mashine, unaona.
Aha. Haya.
Naam.
Nimekuelewa.
Na swali langu la pili,
Ndio.
mfano mathalan mtu unataka kununua nyumba na mazingira ya kwetu hapa tunakoishi, unaweza kununua nyumba lakini lazima upitie benki, umeona.
Naam.
Ukishapitia benki na benki lazima wachukue watie riba pale, ushanafahamu eh? Unanunua nyumba lakini wewe unaishi wewe na familia yako, lakini unakuwa unakatwa pesa kidogo kidogo, unaona, katika ule mshahara, lakini wewe unaishi katika ile nyumba kwa sababu hapa hakuna ule mfumo kama benki ya Kiislamu unaweza ukakopa au ukaenda ukanarudishwa bila ya kuingizwa riba, lakini hapa lazima ukichukua mkopo kibenki lazima ukatwe waingize riba. Sasa hapa hukumu yake ni vipi shekhe? Kwa sababu ni mtihani, kwa sababu tunapanga mpaka stage mtu unachanganyikiwa, lakini unaona vipi hapa inawezekana kununua nyumba kupitia kibenki, kwa sababu hakuna mfumo mwingine.
Tumekupata. Una swali lingine Binidi?
Jingine kwa saizi hamna, ni hayo tu.
Asante, asante. Baki nasi inshallah ujibu maswala yako. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji kwenye WhatsApp, asalamu alaykum.
Ni Yahya Hassan Muhammad
Na al-akh Yahya Hassan, balozi wetu Mombasa.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yahya Hassan Mombasa, Kenya.
Naam, ya karibu Yahya Hassan.
Naam. Asante. Swali langu kidogo simu ilikatika.
Ndio.
Asante. Juzi katika simu langu kidogo ilikatika, lilikuwa ni kwamba je, mwanamke ambaye ni mke mkuu, mwanamke ambaye ni mke mkuu wakati wa kufunga ndoa na mume mwingine apate idhini ya walii ama bila idhini ya walii wake?
Ndio.
Moja hilo.
Mwanamke ambaye alishawahi kuolewa, si ndio?
Pili, ashawahi kuolewa sasa atamwacha akapata mume mwingine, je, mwenyewe kupata idhini ya walii wake? Swali langu niliwahi kusikia katika za Kiislamu kwamba shekhe mmoja alitamka akasema nyama ya sura ni haramu.
La pili, kula
Sasa sijui tupafatana kwa swala hili.
alisema kula
Sungura,
nini?
naona inakatakata simu.
Na unasema nini ambacho amesema ni haramu?
Nyama ya sungura niliwahi kumsikia shekhe kipindi kwamba nyama ya sungura ni haramu. Na kumbe tufuata shekhe.
Aha. Una swali lingine Yahya Hassan? Ndani ametoka huyu, na naona muda wetu unatuashiria kwamba muda wa kupokea maswali umekamilika. Kwa hiyo inshallah tupate mapumziko mafupi na hatimaye turudi kujibu maswala yenu.
Sana ujibiwe wasiwasi wako nini? Uliza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa Africa TV, Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, asaluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika hatua ya pili hii ya kipindi chako cha Uliza Ujibiwe kwa siku yetu hii ya Jumapili insha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupokea masuala yenu kadhaa ambayo mliwasiliana nasi hapa, sasa ni wakati wa kuyapitia masuala hayo ili kuweza kuyapatia majibu. Samahani. Ndugu yetu leo alitufungulia Muhammad Yusuf kutoka Dar es Salaam. Anauliza, mtu ambaye alichuma mali yake kihalali, lakini baadaye baada ya kufariki watoto ambao waliorithi au warithi waliorithi mali ile wakaitumia katika njia ambazo si halali. Je, huyu alizichuma naye atastahiki kupata dhambi? Tunajibu kwa kusema kwamba ikiwa huyu alizichuma kwa njia ya halali na akawa anazitumia kwa njia ya halali, na hawa ambao kwamba ni warithi waliokuwa kwenye mamlaka yake alifanya jitihada za kuwaelekeza katika kheri, huyo hatoingia katika tatizo lolote lile watakalokuwa wamelifanya hawa ambao wamerithi mali yake. Kwa hiyo hatohusikana, isipokuwa iwapo kwamba yeye hakufanya jitihada zozote, hawa anajua ni kwamba ni warithi wake, lakini hakufanya jitihada zozote na anaona hali walizokuwa nazo, anajua kwamba iwapo kwamba atafariki basi hawa watarithi, na hakufanya jitihada yote ile ya kuelekeza katika kheri, hapa anaweza akaja akaingia katika hilo. Lakini iwapo kwamba aliwaelekeza na akawa nasihi, lakini wakawa wamebaki hivyo hivyo, au alikuwa ni watu wazuri wakati wa uhai wake, lakini baadaye wakabadilika wakawa ni watu wabaya, wakafanya mambo mabaya kupitia hiyo mali walioachiwa na huyo marehemu, yeye hatahusika na ubaya ambao atakuwa ni wenye kufanya. Vile vile ameulizia swali lake kwamba vipi utamrudi imama muadhin wakati anaposema wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Tunataka kwa maeneo yote haya akisema Allahu akbar Allahu akbar, nao utajibu Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, nao utajibu hivyo hivyo, ashhadu anna Muhammada rasulullah, nao utarudi hivyo hivyo, ashhadu anna Muhammada rasulullah. Kuna maeneo tu haya ambayo ni kwamba hayya ala salat, hayya ala falah, haya maeneo haya wewe utajibu kusema la haula wala quwwata illa billah. Lakini maeneo mengine yaliyobaki utamjibu kama ambavyo yeye alivyorudi. Au unaweza baadhi wakati ukasema kwamba akanaposema ashhadu an la ilaha illa Allah au ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ukasema kwamba wa ana wa ana, kwa maana kwamba na mimi nashuhudia hilo, wa ana wa ana, na mimi kwa maana kwamba na wewe unashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na lakini ndio bora zaidi ni kurudisha yale ambayo kwamba aliyoyatamka, isipokuwa katika baadhi ya maeneo haya machache ambayo tuliyoashiria, basi utasema kwamba hivyo la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo maeneo hilo la ashhadu anna Muhammadar rasulullah nalo utajibu hivyo hivyo wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Na ndugu yetu Maalum bin Idi kutoka Ubelgiji Anasema kwamba mtu ambaye amekaa mbali na mke wake kipindi kirefu, lakini baadaye huyu akaja kukutana na mke wake katika kipindi cha Ramadhani, na kwa sababu ya kuwa na muda mrefu mbali na mke wake, likatokezea kwamba wafike mahala wafanye tendo linalohusiana na mke na mume, tendo la ndoa. Wakafanya hivyo tendo la ndoa ndani ya mchana wa Ramadhani. Nini hukumu yake? Tunajibu kwa kusema kwanza, jambo la kwanza kabisa, mtu ambaye kwamba anajihisi kwamba yupo katika hali hizo, basi ni vizuri kwamba hata kama kwa mfano amekuja Tanzania, amekuja Dar es Salaam, akafika airport saa 4 asubuhi, basi akijijua kwamba yuko katika hali za namna hiyo, ni bora kwamba kwa wakati huo asifike nyumbani, hasa akiwa kama yuko mbali na mke wake kwa kipindi kirefu, na anajua kwamba hali zake za kawaida si mtu ambaye anaweza kujidhibiti. Hilo ndilo bora zaidi, ili kujiepusha na hilo ambalo tumelielezea. Lakini wapo kwamba limetokezea, ndio limeshatokezea, tunasema kwamba jambo la kwanza kabisa anachotakikana kufanya huyu mtu ni kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hicho kitendo. Lakini pamoja na kutubu, atatakikana siku hiyo aliyoharibu ya funga ailipe, na pamoja na kuilipa vile vile kutakuwa na kafara. Kafara ambayo ya kwanza kabisa ni aache huru mtumwa. Aache huru mtumwa. Ikiwa kwamba watumwa wapo na kipindi kama hichi hakuna watumwa, basi anakwenda kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni kufunga miezi miwili mfululizo bila kukatisha. Afunge miezi miwili mfululizo bila kukatisha, isipokuwa iwapo kwamba katikati ya hiyo miezi miwili kutakuwa na siku ambazo ndani yake kufunga ni haramu, kama vile siku ya Eid al-Fitri au siku ya Eid al-Adha, na vile vile ayamu tashrik katika kauli iliyokuwa na nguvu zaidi. Lakini kinyume na hivyo, yani miezi miwili mfululizo awe anafunga, na iwapo kwamba atashindikana na hilo, basi atalishiza maskini 60 chakula kinachowatosheleza kwa kila mmoja siku moja. Haya ndiyo ambayo anapaswa kuyafanya, lakini kabla ya hapo ni atangulize toba ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuvunja funga wakati kama huwa ambao alikuwa tayari anastahiki kwamba kuwa ni mfungaji. Ndugu yetu Hassan kutoka Moshi anasema kwamba je, mtu aliye ndani ya migodi anaweza kufupisha sala? Tunasema kwamba kwa kuwa tu mujaradi wa kwamba yupo ndani ya mgodi na yupo katika eneo kwamba linazingatiwa ni katika sehemu ya mji wake, basi eneo hilo haruhusiki yeye kupunguza sala, haruhusiki kupunguza sala. Lakini ameulizia, je, anaweza kuchanganya kulingana na mazingira aliyopo? Tunasema kwamba pia hapasi kuzichanganya sala, isipokuwa iwapo kwamba itatokea baadhi ya wakati kama mazingira yatakuwa ni magumu sana, tutaweza kumruhusu kwa baadhi ya nyakati, lakini isiwe ndio utaratibu wake wa kukusanya sala wakati yuko ndani ya mgodi. Iwapo kwamba kunatokezea hatu, kwa sababu unapozungumzia ndani ya mgodi ni karibuni hivi nilikuwa namsikia shekhe mmoja akielezea kwamba ameingia kwenye mgodi akakuta kwamba na takriban kilomita mzima huko chini ya ardhi. Sasa iwapo kwamba kunatokea baadhi ya wakati ambapo kwamba mazingira yanakuwa magumu sana kupindukia, basi tutaweza kumruhusu katika mazingira ya namna hiyo ya kuchanganya sala kati ya sala ya dhuhuri na alasiri na vile vile magharibi na isha. Tutamruhusu katika hali mazingira ya namna kama hiyo kwamba kunatokezea hali ni ngumu, lakini isiwe kwamba ndio utaratibu wake wa kufanya kila siku. Hili ndilo ambalo tunaweza kukujibu ndugu yetu Hassan Moshi kutoka hilo. Lakini vile vile watu mlioko migodini huko, kwa sababu nimekuulizia, nilichotaka kukuulizia Hassan ni kwamba mkae wewe na wenzako ambao ni Waislamu katika migodi, waelewe kwamba wanapochimba madini, baadhi ya madini hasa madini kama dhahabu, fedha, haya madini yanahitaji kutolewa zaka. Kwa hiyo ni vizuri muelewe kwamba mtu anapobahatika kupata madini kiwango gani anatakiwa kwamba atoe zaka. Anatakiwa atoe zaka. Kwa mfano, ukibahatika wewe kupata jiwe la dhahabu ambalo lina uzito wa gramu 85, gramu 85, basi unatakikana kwamba ugawanye hiyo 85 utoe asilimia 2.5. Asilimia 2.5 hii ni zaka.
kutokana na madini uliyoyapata. Kwa hiyo tuzingatie hilo kwamba tunapaswa kuyatolea zaka madini ambayo tunayoyapata. Ndugu yetu Ukhti Aisha huyu sikuelewa kwamba yuko wapi, lakini anasema kwamba mtu ambaye yeye mtu anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, iwapo kwamba atafunga vinamsababishia kutapika. Kwa sababu kulikuwa na katika simu yake, tujibu tu kwa kiwango fulani kwamba swala la vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao wakati mwingine humzuilia mtu kufunga, kwamba anakuwa mtu hawezi kufunga. Ikiwa kwamba huwezi kufunga kwa sababu ya ugonjwa, basi hulazimiki kufunga, ukakuletea madhara makubwa makubwa zaidi. Lakini vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao tunasema kwamba kuna wanaoona kwamba ni katika ugonjwa ambao unatibika, kwa sababu wako ambao wanapata vidonda vya tumbo lakini baadaye wakafanya wakawa ni wenye kupona na wakaendelea na shughuli zao kama kawaida. Sasa maadamu ni ugonjwa ambao kwamba mtu unafika mahala anapata nafuu na kuendelea na shughuli zake nyingine, basi anachotakikana iwapo kwamba anashindwa kufunga kutokana na vidonda hivyo, basi anapaswa kuacha kufunga, na baada ya muda atakapokuwa amepata nafasi, atakapokuwa ugonjwa umepungua, vidonda hivyo havimletei tabu, basi atafunga siku ambazo alishindwa kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni aina moja. Lakini ulitaja swala la kutapika. Iwapo kwamba vidonda vya tumbo mtu anapofunga vinamsababishia tu kwamba kupata kitapishi katika baadhi ya wakati, basi tunasema kwamba kutapika kama kutapika ambapo kwamba kunasababishwa na mtu na kunasababishwa na kuharibika tumboni kwake, kuharibika kusababisha kwamba kutapika, na wala si kwa maana kwamba yeye ajisababishie kutapika. Utapikaji wa namna hiyo ambao unafanya kwamba mtu tapishi linamshinda na kumfanya kwamba litoke, utapikaji wa namna hiyo, kutapika kwa mwenyewe hakuharibu funga. Ikiwa ni kutapika kama huko hakuharibu funga. Kunakoharibu funga ni mtu kwamba amefunga akaamua yeye afanye matendo ambayo yanasababisha kwamba atapika. Kwa mfano kujiingizia kitu mdomoni, kidole au vitu vya namna hiyo ili atapike. Akifanya hivi funga itaharibika, lakini wapo kwamba atapatwa na kutapika tu au kwa sababu ya ugonjwa kama hivyo, basi hilo haliharibu funga yake. Kwa hiyo kuna maana maeneo mawili hapa. Kuna kwanza vidonda, ikiwa kwamba vidonda vinamruhusu kufunga atafunga. Ikiwa kwamba vidonda hivyo havimruhusu kufunga kwa sababu vitaongezeka au vitampa taabu zaidi, basi ataacha kufunga, na pale atakapokuja kupata nafasi atakuja kulipa siku ambazo hakufunga. Ama hapo kwamba akifunga zinasababishia kutapika baadhi ya wakati, basi atafunga kwa sababu kutapika binafsi ambapo kwamba mtu hakujisababishia hakuharibu funga ya mtu. Hili ndilo ambalo tunamjibu Ukhti Aisha ambaye hatukuelewa kwamba anatokea wapi. Ndugu yetu Kudura kutoka Singida anaulizia kwamba iwapo kwamba ndani ya Ramadhani amesali sala ya Isha lakini akashindwa kutokana na uchovu wa kazi ya mashughuli ya kazi, akashindwa kuswali tarawih. Je, kuacha kwake kuswali tarawehi kutamsababishia kwamba aingie katika makosa, apate dhambi? Tunajibu kwa kusema kwamba hautozingatiwa kwamba umepata madhambi kwa sababu umeacha kuswali swala ya tarawehi, isipokuwa utakuwa umekosa fadhila ya kisimamo cha usiku ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atasimama kwa ibada usiku wa mwezi wa Ramadhani kwa imani madhubuti na kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atasamehewa madhambi yake. Basi anapaswa kwamba mtu afanye kila jitihada kwamba iwapo kwamba atashindwa kusali msikitini, basi asali nyumbani. Iwapo kwamba atashindwa kusali rakaa 40, iwapo kwamba atashindwa kusali rakaa 20, iwapo kwamba atasali rakaa 8, ajitahidi hata witri asali rakaa 3 za witri azisali ndani ya usiku miongoni mwa kila usiku wa mwezi wa Ramadhani, ili asipitwe na fadhila za kisimamo cha usiku katika kipindi hichi muhimu kabisa cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hili ndilo ambalo tunakujibu ndugu yetu Kudura kutoka kule Singida nchini Tanzania. Mwalimu Mudathir kutoka Kagera anaulizia kuhusiana na kwamba mlinganiaji wa Ahlusunna wal Jamaa iwapo kwamba ametakiwa na baadhi ya watu wengine, lakini hawa watu wanapokuwa wanasali, kwa mfano katika swala ya asubuhi wanaleta kunuti Au wakati mwingine wakati kwenye hutuba wanataja masahaba watukufu ridwanullahi alaihim. Je, watu kama hawa, mtu akiitwa katika maeneo kama haya, je, anafaa kwenda? Naomba ndugu Mwalimu Mudathir, tuwe makini kidogo, tuwe makini kabisa katika kuzungumzia kuhusiana na Ahlu Sunna wal Jamaa. Tuzungumzie kwamba Ahlu Sunna wal Jamaa, kuna makundi ambayo ni makundi potofu, makundi potofu kama vile Rafidha, kama vile ambayo kwamba mengine hapo kabisa katika ukafiri moja kwa moja, makundi ambayo yanaamini kuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, makundi ya kinamna kama hii, makundi ambayo yanawapa baadhi ya masahaba vyeo ambavyo kwamba ni vya juu hata kulinganisha na mitume na vitu vya namna kama hii. Haya ni makundi ambayo kwamba ni makundi mapotofu ambayo kwamba hupaswi kushirikiana nayo kwa njia yoyote ile. Lakini lazima tuwe makini sana kuzingatia kwamba watu kama vile ambao kwamba wana kunuti kama vile Malikia, watu kama vile Shafiia ambao wana kunuti katika swala ya asubuhi, hizi ni madhehebu miongoni mwa madhehebu za Ahlus Sunna wal Jamaa. Suala la kunuti si suala la kiitikadi, suala la kunuti ni suala la kifiqhi. Fiqhi nalo hatuzungumzi kwamba kukunuti na kuto kukunuti hakumtofautishi mtu wa Ahlus Sunna na asiyekuwa Ahlus Sunna. Naomba ili tulielewe kabisa, tuwe makini sana, tuwe makini sana, kwa sababu kuna watu ambao leo hii kumekuwa na makundi mengi, kuna hizi tahazub, kuna watu tuko katika makundi mengi ya kidawa. Sasa mtu anapofika mahala ambapo yupo katika kundi fulani, anatafuta wanachama, anatafuta wafuasi, inafika mahala ambapo kwamba akiona kwamba mtu fulani au kundi lake lina utaratibu fulani au limerajihisha kauli fulani, basi baada ya hapo anataka kuwatoa kwamba wote, ili aweze kupata wanachama, anataka kufanya sawa. Tunapozungumza wanachama tunazungumzia wafuasi, sawa, kama ana kadi anawapa kadi au hawape kadi, sawa, akiita ni wanachama, akisema kama hana wanachama, lakini maadamu anatafuta wafuasi, wafuasi ambao anataka kwamba wawe na msimamo kama aliyokuwa nao yeye. Hii ni tahazub. Tahazub bi maana tajammu, kukusanyika katika jambo moja. Lakini swala kwamba mtu eti anakunuti na mwingine hakunuti, hili halimtofautishi kati ya Ahlus Sunna wal Jamaa na asiyekuwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Tuelewe kwamba mtu ambaye kwamba amesunisha kunuti katika sala ya subhi ni Imamu Darul Hijra, Imamu Ahlus Sunna wal Jamaa, Imamu Malik ibn Anas radhiyallahu anhu. Na imamu aliyesunisha kunuti katika sala ya subuhi ni Imamu Ahlus Sunna wal Jamaa, Nasiru Sunna wa Qami al-Bid'a, Imamu Shafi rahmatullahi wa radhiyallahu anhu. Kwa hiyo tuwe makini sana katika haya maeneo. Haina maana kwamba mtu akikunuti kwamba huyu si Ahlus Sunna wal Jamaa. Naomba tuwe makini sana. Tuwe makini sana na tuwe makini sana na hivi vikundi vyetu vya kidawa vya kulingania. Mimi sioni tabu mtu kuwa katika kundi fulani la kidawa. Mimi sioni tabu mtu kuwa katika kundi hilo, lakini lazima awe makini sana, asije akafika mahala akafanya tahazub, akafanya kijiuchama, uchama tunasema kwamba kuwa ni mwanachama, anamwona kwamba mtu ambaye anakuwa na rai ya kifiqhi ambayo pengine ni kinyume na rai iliyochagua kundi lake, halafu akamtoa katika Ahlus Sunna wal Jamaa kwa sababu ya swala hili. Tuwe makini sana katika hilo. Kwa hiyo mtu kukunuti, haya ni masuala ya kifiqhi na wala si neno ambalo kwamba linamfanya kwamba mtu eti awe ni Ahlus Sunna kwa sababu amekunuti au asiwe ni Ahlus Sunna kwa sababu hakukunuti. La, haya maana, hii maana ni maana potofu, ni maana potofu sana sana sana, ambayo kwamba tunapaswa si tu kuikataa lakini kuipiga vita. Mtu hatakuwa ni Ahlus Sunna kwa sababu eti ameacha kukunuti, na wala hatakuwa si Ahlus Sunna kwa sababu eti amekunuti. La, hii sio maana. Kwa hiyo swala hili halimfanyi kwamba mtu atoke katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Naomba tuwe makini sana Mwalimu Mudathir na wale wote ambao tunasikilizana. Hivyo hivyo swala kwamba mtu wakati wa hutuba anaposoma hutuba anawaombea radhi masahaba watukufu, hasa Abubakar wa Umar wa Uthman Ali, hasa katika vipindi ambavyo ndani yake kumekuwa na kuwashambulia, wanatokea watu ambao wenye fikra potofu wanawashambulia masahaba ridwanullahi alaihim.
Kwa hiyo haya si masuala ambayo kwamba yanapelekea kwamba kumtoa mtu katika Ahlusunna wal Jamaa, wala hakuna uharamu wa mtu kufanya hilo, kuswali mtu akawa amekunuti au kuswali mtu akawa kusoma hutuba akawa amewataja maswahaba ridwanullahi alaihim. Kwa hiyo hilo naomba tuwe na umakini nalo sana kabisa. Shaidi kutoka Kondoa anaulizia kwamba ni muda gani ambao mke na mume wakitengana inazingatiwa ndoa yao imekufa, imeharibika? Tunasema kwamba hakuna muda wa kutengana, hakuna muda wa kutengana unaoharibu ndoa. La, ndoa unaharibika kwa talaka, ema ndoa kuvunjwa kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria, lakini sikutengana. Hata watu wakikaa miaka 100, lakini maadamu ndoa haijavunjwa kwa talaka au kuvunjwa kwa mahakama ya kisheria ya kadhi, basi ndoa hiyo itabakia kwamba ni ndoa. Madai mengine yatabakia ni madai ya watu kutotekeleza haki za kila mmoja kwa upande wake, lakini hayafanyi kwamba ndoa ya mtu iwe ni yenye kuharibika. Oti Asma kutoka Lindi anaulizia kwamba msafiri anapoamua kusali jamu taakhiri, je, anapaswa kuzisali swala zile kwa mpangilio au anaweza kusali vinginevyo? Tunajibu kwa kusema kwamba inavyotakikana na vilivyo bora zaidi ni kuzisali kwa mpangilio, hata ikiwa ni jamu taakhiri. Lakini wanawachuoni wanasema kwamba jamu taakhiri si sharti kwamba isaliwe kwa mpangilio. Hii ndio kauli za wanawachuoni kwamba si sharti, lakini ni vizuri kwamba isaliwe kwa mpangilio, lakini wapo kwamba atasali vinginevyo pasi na mpangilio hakutofanya kwamba sala yake isiwe ni yenye kukubalika. Ukhti Salma anaulizia kuhusiana na kutumia mbolea ya nguruwe katika mboga. Je, katika mboga ambayo inalimwa mbolea ya nguruwe, je, inasihi? Tunajibu kwa kusema kwamba haisihi. Haisihi kutumia mbolea ya nguruwe katika na mbolea yote ile ambayo kwamba ni najisi katika kuoteshezea mimea, mboga mboga na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza hata wanyama wanaokula vitu vichafu, basi tumetakiwa kwamba tusiwale mpaka baada ya kuwafanyia utaratibu ambao athari zao hivyo vitu vichafu vitabadilika. Kwa hiyo tusitumie vitu ambavyo ni najisi, tutumie mbolea za pengine kama ni kinyesi, basi kinyesi cha wanyama ambao wanaliwa, ambao insha Allah subhanahu wa ta'ala kauli rajihi ni kwamba kinyesi chao ni tahara insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu bin Manu bin Idi kutoka Ubelgiji vile vile anaulizia kwamba sehemu anayofanyia kazi hakuna eneo la kuswalia na huwa hapati muda wa kufanyia kutekeleza sala mpaka atakaporudi nyumbani. Namuomba tu ndugu yangu Maalim bin Idi, naomba na wale ambao wanaishi katika maeneo haya, tunapokuwa tunaomba kazi katika maeneo haya tuainishe wazi kwamba sisi ni Waislamu na tunatakikana tusali katika muda wa vipindi fulani na vipindi fulani. Hili ni jambo ambalo kwamba mara nyingi sana tunashindwa kuliainisha. Waislamu wanashindwa kuliainisha katika nchi, hasa katika nchi za kimagharibi na nchi nyingine. Mtu anapoomba kazi anatakikana aainishe kabla hujapewa kazi, ili ifike mahala kwamba uelewe kwamba hata kama utakuwa upo kazini unapewa muda mfupi. Bahati nzuri sisi katika Uislamu ardhi yote ni msikiti, unaweza ukasali hapo hapo na mashine inafanya kazi, na ikitokea dharura, hata kama upo kwenye sala unaweza ukafanya baadhi ya mambo mepesi, au ikalazimika kwamba utoke katika sala lakini ukamilishe iwapo kwamba kuna dharura ya lazima. Kwa hiyo ni kuweka utaratibu tu wewe na wale wanaokuajiri wakajua kwamba wewe ni Muislamu na kila baada ya muda fulani unatakikana kusali. Tukifanya hivi wala hatuzuii kuweza sisi kutekeleza masuala yetu ya kiibada. Tuwe wawazi wakati tusione haya kujitambulisha kwamba sisi ni Waislamu. Hili la kwanza. Swala la pili ambalo umeulizia ni swala la kununua nyumba, ambalo njia zinazokubalika katika nchi hizo ni lazima upitie benki ambapo kwamba kuna riba. Ikiwa kwamba hakuna njia nyingine ya kuweza kununua isipokuwa njia hiyo, tutaruhusu katika hali za namna hiyo, lakini kila mmoja anayefanya hivyo ajue kwamba ananunua kwa sababu amelazimika tu, kwa sababu hakuna njia nyingine, lakini si kwa maana kwamba asili yake ni halali. Asili yake haitakikani kuchukua Mikopo ya riba, lakini tunalazimika kwa sababu katika maeneo tunayoishi hatuna njia nyingine isipokuwa hiyo. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo utawaruhusu watu waweze kuchukua, lakini wakijua hawa wanachukua kwamba wanachukua kwa sababu ya kudharurika tu, kwamba hakuna njia nyingine ya kuweza kununua nyumba isipokuwa ni katika utaratibu wa kinamna kama hiyo. Ndugu yetu Yahya Hassan yeye anaulizia kwamba mwanamke ambaye ameshawahi kuolewa, je, analazimika kupata idhini ya walii wake? Na mwanamke ambaye ameshawahi kuolewa, yeye ana maamuzi zaidi ya kuchagua nani amuoe, lakini pamoja na hayo mwanamke hajiozeshi yeye mwenyewe, ni lazima aozeshe na walii wake, ni lazima aozeshe na walii wake. Lakini maamuzi ya kusema kwamba olewe ni nani, basi ni maamuzi ambayo anakuwa nayo mwanamke. Ikifikia wakati ambapo kwamba amepata mtu ambaye kwamba anamtaka, amekubaliana naye, basi walii anapaswa kwamba kulitekeleza hilo, na iwapo kwamba walii atakataa kulitekeleza hilo, basi huyu anayotaka kuolewa alifikishe kwa kadhi, ili kadhi alitimize hilo ambalo analikusudia. Ya sana vile vile anaulizia kuhusiana na sungura, naambiwa kwamba muda wetu umemalizika. Lakini tunajibu kwa ufupi kwa kusema kwamba si kweli kwamba sungura ni haramu. Ikiwa umemsikia mtu shekhe anazungumza hivyo, basi kwa kiasi kubwa inawezekana kwamba huyo ni shekhe ambaye ima ana ufupi wa elimu ya halali na haramu, ima ni mtu ambaye yupo katika itikadi zilizokuwa potofu. Kwa hiyo tujue maskini, kwa sababu sungura ameliwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali baadhi ya riwaya zinaonyesha kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikula paja la sungura. Kwa hiyo hakuna uharamu wa sungura, bali sungura ni mnyama ambaye ni halali kuliwa. Muda wetu umemalizika, ni kipindi chetu ni cha Uliza Ujibiwe. Mpaka mara nyingine tutakapokutana insha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Jumatano. Ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam na kukuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
ULIZA na UJIBIWE. Wasiwasi wako